Ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wao ambao wanakaribishwa na Young Africans katika dimba hili la Mkapa. Nini ambacho mashabiki wanatarajia siku ya leo? Wagosi wa kaya hapo wanapokutana na Young Africans, shughuli inakuwa nzito. Je, yeye mwenyewe analifahamu hilo? Karibu.
Asante.
Nzeze.
Fresh nzedi.
Nzedi.
Hapo.
Onga.
Nzedi. Ongana.
Chapanda kumbe. Chaita.
Chaita.
Ngambia.
Kaimu. Safi nzeze.
Safi. Haya zanhanga.
Nzedi.
Tuambie mchezo wa leo dhidi ya Young Africans, tupe kwanza matarajio yako kuelekea katika mchezo wa leo.
Katika mchezo wa leo tumejiandaa na hii ndio mechi ambayo yani muhimu kwetu sisi. Kwanza tuna hasira tuseme katika mechi ya fainali ya FA bado tunajimaliza nao kwanza. Kwa hiyo leo ndio kama fainali yetu sisi. Kwa hiyo tumeshajiandaa na mechi ya leo, lazima tushinde kwa vyovyote vile. Tunacheza kwa miguu, kwa mikoto, vyovyote vile, lakini mechi ya leo ni muhimu kwetu sisi. Lazima tushinde. Ukiangalia mechi iliyopita tumepoteza, na hii mechi hii kwanza nafasi yetu pia ambayo tupo sio nzuri sana, lakini kwa mechi ya leo tumejipanga kwa ajili ya kushinda.
Mmesema mnaanza na Young Africans, kwa nini Yanga? Au kwa sababu tu mna bado kumbukumbu ya fainali ile ya Azam Sports?
Hii ni ligi. Kwa hiyo ligi kila mechi ya sasa hivi ni mzunguko wa mwisho. Kwa hiyo lazima ujipange, kila mechi ambayo iko mbele yetu sisi ni fainali, na kuanzia sasa hivi mechi hii hatupoteza tena. Tushajipanga, kutafuta kocha sasa hivi, kuna hatuna kocha sasa hivi kashaondoka. Kwa hiyo tutajipanga kwa mechi zote, sio hii ya Yanga tu, ila tunaanzia leo, lakini kwa mechi zote tumeshajipanga kwa ajili ya kushinda. Yeah.
Wewe kama shabiki umezungumza hapo namna ambavyo fainali ile bado hamjalipia kisasi. Nilifanya interview pia na Mubaraka Hamza ambaye ni mchezaji wenu, akazungumza kisasi cha ile fainali. Kwa nini bado mmekiweka rohoni?
Ukiangalia ni mchezo, ulikuwa mchezo wa fainali, tumepambana sana, bahati ilikuwa kwetu. Tumepambana vya kutosha mpaka dakika ile 120, tumecheza mtolewa kwa penalty. Na ukiangalia mpira ni mchezo, yote anaweza kashinda, kwenye penalty hazina mwenyewe. Ila tumejipanga, safari hii tumekuja kivingine kabisa na kosti hii ni nyingine. Tutajipanga kuhakikisha tunashinda na mashabiki wetu wakae tayari kwa kila chochote kile.
Umezungumza namna ambavyo mpo katika nafasi ambayo sio nzuri ya 13 mpaka sasa mkiwa na alama 15.
Yeah. Kweli. Yeah.
Pengine hii kama mashabiki mnalichukuliaje na kipi ambacho pengine mnauomba uongozi?
Uongozi sasa hivi mfungaji striker ambaye wa kusimama ambaye atasaidia timu. So ukiangalia sisi tunacheza lakini hatuna striker wa kudumu. Na ukiangalia tunacheza mpira mzuri, pasi, lakini ufungaji umekuwa kidogo mtihani. Yoyote yule anaweza kafunga. Lakini kwa msimu huu tuongea na uongozi, utafute striker. Shida yetu sisi striker ambaye wa mabao tu. Sababu sisi tunacheza mpira wa kisasa. Tunacheza pasi, tunacheza vizuri. Yeye ufungaji ndo changamoto kwetu sisi.
Boli linatembea hasa.
Boli inatembea, boli itembee. Hiyo ndo kauli mbiu yetu sisi.
Hata wachezaji waliniambia kwamba kuondoka kwa kocha Juma Mgunda kumekuwa kama na pengo na kama kamterereko hivyo, wanasema hivyo. Kwa wenyewe mashabiki hii pia iliwagusa.
Yeah, kweli. Hiyo imetugusa, lakini kocha kazi yake kapata timu, ni ruhusa kuondoka. Kama mchezaji tukapata timu ambayo kaenda, hatuwezi kumzuia, ila makocha na kuna lazima italeta athari kidogo katika timu, lakini itabidi ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mkamwania mtu kama ni kocha au mchezaji abaki sehemu hiyo hiyo. Maisha ni popote pale, tafuta riziki basi, tafuta kocha ambayo atakaba pengo lake.
Mtakuwa na mechi takribani 7 nyumbani. Pengine hizi mechi mnaweza mkafanya kitu na kuibuka katika nafasi nzuri ili kutetea ile nafasi ya kubaki ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah,
Umesema huu ni mzunguko wa pili ambao ni kwenda kufunga mahesabu.
yeah, ni kweli tumejipanga kwa hivyo, kwa sababu sasa hivi timu ilikuwa ligi kwanza kwenye ushindani mkubwa, kila timu imejipanga. Unaona? Na ukisusa sasa hivi mzunguko wa mwisho. Kwa hiyo ukipoteza usitegemee tena kupata. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya mechi zetu za nyumbani na popote ugeni. So ukiangalia sisi asilimia kubwa popote tunashinda.
Popote?
Tunashinda.
Kosi popote mnashinda.
Popote pale tunashinda. Hata ukiangalia mechi nyingi tumeshinda ugenini, nyumbani tumetoa sare, tumefungwa, lakini tunapambana kwa ajili ya hiyo.
Sago sakaya.
Yeah.
Kama mashabiki kitu gani ambacho mnawaahidi wachezaji?
Mashabiki tunaomba wapambane, wakae sehemu nzuri, wawe na furaha, na mashabiki pia tupate kufurahi. Tunajua tena mchezo huu timu ikifanya vizuri na mashabiki ndio wanafurahi. Kwa hiyo yeah, tuko nyuma yao wachezaji wa 12.
Shukrani sana.
Asante sana. Karibu sana.